Kwa hivyo hapa tunaelekea sehemu inaitwaje huku mbele?
Chigutu. Chigutu.
Chibutu.
Hapa ni mdomo hapa ambao umetoka.
Kwa hivyo huko tunaenda ni Chibutu na ng'ombe wanaenda mpaka Chibutu.
Inaelekea Chigutu afike mpaka Makamini.
Aha.
Hapo Makamini ndio nyumbani sasa.
Aha. Kuna msikiti huko.
Msikiti huko. Huko msikiti mkubwa, hata kuna mwingine ulijengwa tena juzi.
Na kwa kawaida hapa ambao ni wengi ni Waislamu ama ni Wakristo?
Pale wengi sema Wakristo. Sasa ndio makanisa ndio mengi kuliko msikiti. Msikiti miwili, makanisa kama 6 ama 7 hivi.
Aha. Okay. Sasa sisi tunawakaribisha muwe Waislamu kwa sababu tunaamini hata manabii wote walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanafanya ibada ya kumpekesha Mwenyezi Mungu pasina kumshirikisha na chochote. Kinyume na sehemu nyingi ambazo utasikia watu wanaabudu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanasema ni wawili, ni watatu. Uislamu unasema ni moja tu.
Sawa, nishaelewa hapo.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba zake, karibuni sana wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah. Hapa niko katika eneo linaitwa Mdomo. Mdomo, yani mdomo kama huu, Mdomo, katika kaunti ya Kwale, na tuko hapa kwa ajili ya kufanya dawa mashinani. Hii ni sehemu ambayo wengi tuliona video zikisambazwa kwenye mtandao. Kulikuwa na matatizo ya majeneza. Waislamu hapo walikuwa wakikunja kunja baadhi miti fulani hivi, alafu wanaweka mashuka sijui leso, alafu ndo wanabeba maiti wao. Lakini alhamdulillah, baada ya hapo kuna ndugu yetu ambaye ni Sheikh Laki alifanikiwa kuleta majeneza, alhamdulillah. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na wasiokuwa Waislamu waweze kujifunza Uislamu wetu, na vile vile kama ilivyokuwa katika dawa mashinani, sehemu ambazo watu wengi hawajui Uislamu, basi tutakuwa tunajifunza Uislamu siku ya leo. Ni Mdomo, kama unavyoona hapo, Mdomo Primary School ndio hiyo hapo. Kwa hivyo tuandamane. Kama huja subscribe, tafadhali kumbuka kusubscribe kwenye hii channel na usije ukapitwa na mambo inshallah. Na mimi kwa majina naitwa Ramadhan Kuria, na kama mnavyoona kwa vile tumezoeleka, ukimwona mtu na kanzu na kofia unajua ni Muislamu. Lakini msinite Muislamu kwa kuwa mmeniona na kanzu na kofia. Wacha nijitambulishe kwamba mimi ni Muislamu kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu na mitume yake kama tulivyoelekezwa katika vitabu. Kwa hivyo ndo maana nikaitwa Muislamu, nikiwa na maana kwamba nimemnyenyekea Mwenyezi Mungu. So tumetembea hapa Mdomo kwa ajili ya kuja kusemezana na watu wa imani mbalimbali, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hata wale ambao wana mambo yao ya mila au dini nyingine. Lengo na madhumuni ni kufikisha Uislamu kwa wale ambao wameuelewa Uislamu vibaya, na kama kuna mtu anakuwa na dukuduku ama mnasema shauku, angependa kujifunza Uislamu neno fulani, sisi tunatoa nafasi ya kuuliza swali. Walimu wengi hufundisha ama wahubiri wengi huhubiria watu, lakini huwa hawaulizwi maswali. Kwa hivyo kila ambacho umeambiwa amini, unaambiwa tu sema haleluya, amina, na inakuwa imefika mwisho, huwezi kuuliza. Lakini sisi Waislamu huwa tunaruhusu maswali, tunaulizwa maswali alafu tunajibu kulingana na vile Mwenyezi Mungu atakuwa amejalia. Kwa hivyo sijui hapa Waislamu ni wangapi na wasiokuwa Waislamu ni wangapi? Na ni Muislamu, si ndio? Ehe. Na wewe ni Muislamu, unaitwa nani kwanza?
Mi naitwa Balala Chakaya.
Ni Muislamu?
Ah, bado.
Ah, wewe sio Muislamu.
Mm.
Okay. Na rafiki yangu mwingine hapa
Naitwa Kasim.
Lakini nilipesa kitambo kwenda msikitini. Kwa hivyo ni kama nimepotea.
Kasim amepotea. Okay, na huyu?
Bega Julo Dan. Mi Mkristo.
Huyu ni Mkristo. Na huyu mwingine?
Naitwa Rafael Julo, ni Mkristo.
Aha. Rafiki yangu?
Jeremia Mbega Mwembe.
Ndio. Mkristo pia. Aha, naona tuko wengi tu. Kaka, hujambo?
Sijambo.
Wanakuita nani?
Rashid Ndegwa.
Muislamu. Rashid Ndegwa. Ndegwa ile ya kule Mount Kenya ama ingine huku?
Hii ya huku tu.
Ah. Na wewe?
Mimi Rai Mbega. Mimi ni Mkristo.
Okay, naona Wakristo ni wengi. Na vile vile kuna Muislamu mwingine hapa amesema amepotea. Sasa yeye amesema amepotea kwa sababu anasema huwa haendi msikitini. Bimaana hata kusali hasali. Na ibada ya swala ni nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu. Sababu Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Ya kwanza ikiwa ni shahada, kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na umkubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Ya pili ni kuswali. Sasa rafiki yetu amesema yeye amepotea, haswali. Inawezekana labda hata bwana kina Rafael na Jeremia washamchukua. Sijui kama umewahi kwenda kanisani.
Kitambo sana.
Kwa hivyo tuseme saa hii wewe kulingana, unajua huwezi kujidanganya mwenyewe, huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Hivi wewe bado ni Muislamu au wakina Rafael wameshakupeleka kanisani?
Bado ni Muislamu lakini siendi.
Basi
Roho nasema niko Muislamu. Lakini kwenda na siku nyingi sana sijafika Nyaga.
Ndio. Basi itakuwa ni vizuri uanze kwenda kwa sababu nafikiri huu ni ustadhi, si ndio? Hebu tuambie kwanza, uintroduce jina lako alafu na labda shughuli zako.
Mimi naitwa Muhammad Mrabo, mzaliwa wa hapa na ni Muislamu na hufanya pia dawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alhamdulillah, nashukuru na ufununu kiasi kulingana vile nilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kuhusu dini.
Mashallah. Sasa bwana kina Jeremiah, sijui kama kuna mtu ako na swali kuhusiana na Uislamu. Mnaishi nao hapa na labda umewahi kuogopa, hujui utamuulizaje, utamwanzaje, ama kuna kitu naona cha ajabu ajabu, hujui kama ni Uislamu au hujui kama ni mambo ya mila. Nikianza na wewe huku kisha nitarudi kwa hawa wengine. Una swali lolote ungependa kuwauliza Waislamu siku ya leo?
Swali langu ni kwamba tofauti yenye naona hapa kwetu Waislamu wenye wako hapa, kuna hii salamu yenye nasema wasalamu alaikum. Sasa tuseme sisi Wakristo ukimsalimia Muislamu namna hiyo anajibu tofauti na vile ambavyo wakisalimia na Muislamu mwenzake tofauti, ndio sasa hatujui ni nini, kama Jeremia vile nauliza.
Sasa unajua wengine ni kwa sababu wanaona labda kama wanafanywa dhihaka, kwa sababu unajua ukiwa Muislamu, Uislamu manake ni amani. Ndio maana ukasikia Muislamu anapomsalimia mwenzake anaambia asalamu alaikum, amani iwe kwenu ama kwako. Sasa wengi wanaona huyu labda anifanyia dhihaka, hata hiyo amani yenyewe labda haitaki hiyo amani, kwa sababu ungekuwa unataka amani labda ungekuwa Muislamu utafute amani wewe na Mwenyezi Mungu, kwa sababu amani haipatikani isipokuwa ni kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo huenda labda hiyo ndio sababu. Wa alaikum salam. So rafiki yangu, hiyo ndio salamu inatakiwa Waislamu wasalimiane, amani iwe kwenu. Na wewe kama sio Muislamu, ni kama naona hii pikipiki ukienda kuweka spare part ya tukutuku itaingia na kweli?
Haingiliani.
Sasa mbona usiwe Muislamu alafu ndo unaweza kutoa salamu vizuri, salamu za amani?
Na ningeuliza tu, saa hiyo tumekutana hapa mdomo, nikusalimia kwa njia, utajua mimi ni Muislamu ama si Muislamu?
Siwezi kujua, nitachukulia tu ni Muislamu.
Sasa kwa nini wale wengine wanakata mapema, tuseme anaangalia tu ajue huyu hiyo salamu hailingani na yeye.
Na hao ni marafiki zako ndio wanakujibu hivyo, si ndio?
Ukimwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, anakuambia waalaikum. Sasa Amebakia hapo tu tayari. Sasa ukimuuliza na mbona husalimii kama wale wengine, kwa sababu wengine huwa ukimsalimia hivyo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, anatakikana kujibu wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, unaona? Lakini yeye hafiki, hamalizi, anakwambia walikum.
Amalizi. Sasa ngoja tuanzie hapo ili tuone kama tutafika. Wewe naona unajua mpaka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe sio Muislamu, si ndio?
Mimi si Mwislamu.
Wewe unaamini Mwenyezi Mungu ni nani wewe?
Mwenyezi Mungu hapo siwezi kukujibu.
Si unaona ndio maana hamalizi, kwa sababu wewe katika ile salamu unataja jina la Mwenyezi Mungu na kumbe hata humjui Mungu. Kwa sababu unaposema wa rahmatullahi, na rehma za Allah, rahmatullahi, rehma za Allah, na huyo Allah humjui na humfuati, sasa ndio huyo anashindwa atakujibu vipi?
Na nikuulize hivi,
Unanielewa eh? Nakuja kwako.
mimi sielewi, si ndio? Inapaswa wewe mwenye unaelewa unieleze nijue, na kama haujanieleza umeniacha tu kwa njia panda, itakuwaje?
Hewani. Sasa si ndio tumekuja, ndio sasa tuelewane leo.
Sasa sisi tunafikiria hapa Mdomo kuna Waislamu, lakini tuseme wako kwa mafungu mafungu, sababu ukitoka hapa Mdomo ukaenda kama sehemu nyingine kama Mombasa ama Digo, salamu kule ni moja, lakini hapa kwetu ndo kuna mipaka fulani.
Naam.
Hiyo salamu alaikum hatujui maana yake ni nini. Nataka tujue maana yake.
Sawa. Ngoja tutasoma na vitabu kabisa. Huwa mnaenda kanisani nyinyi?
Yes, tunaenda.
Tutasoma na vitabu kabisa kabisa. Ingekuwa ni vizuri tusome kwenye vitabu. Na unajua hii salamu kwanza, ukiambiwa salamu alaikum, yani maana yake ni amani iwe nawe ama amani iwe kwenu. Kwa vile hapa hivi kama mlivyo hivi, nikifika natakiwa kwanza nije na amani, kwa sababu Uislamu dini ya amani. Ukija uje na kwa amani, mwambie watu assalamu alaikum, huyu mpaka anamalizia wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani hata hiyo ni dua, ni maombi unaombea wale watu amani iwe kwao, rehema za Mwenyezi Mungu pamoja na baraka zake, wa barakatuh. Baraka zake nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Na hata tukitoka hapa sisi Waislamu tunaambiwa tukienda peponi huko paradiso, ukifika kule unakuta milango imefunguliwa, mnasalimiwa kwa salamu hizo hizo. Sasa ngoja kwanza niwasomee. Maandiko ni mengi yanafundisha salamu na amani. Sasa cha tuone. Alafu nani msomaji wa Biblia hapa? Wewe ndio Jeremia, shika. Nani huyo? Huyo anajua mpaka salamu vizuri tu. Hebu nifungulie kitabu cha 15, kitabu cha Luka. Haya, Qur'an katika sura ya 39 39:73 inasema hivi. Qur'an si mnaijua huku nyinyi mnaishi na Waislamu.
Waislamu tuko nao, lakini sasa maelezo ndo
Qur'an umewahi kuiona?
bado.
Hujaona kabisa kabisa.
Bado. Kwa hiyo maandishi ndio sasa sijui Qur'an ni gani.
Sasa hii ni Qur'ani, kitabu ni cha Qur'ani lakini ndani yake kimetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili. Kuna Kiarabu Qur'ani, alafu kuna tafsiri ya maana yake hapa kwa lugha ya Kiswahili. Sasa inasema hivi 39 aya 73. Na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi makundi makundi, mpaka watakapoifikia wataingia tu, na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa na walinzi wake. 15 Luka 10 mstari wa 5. Ushapita, unarudi huku nyuma. Unasikia? Kwanza sikilizeni hii.
15 Luka.
Shikilia hapo. Kwanza usikilize Qur'ani. Narudia tena, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Njoo usikize. Njoo usikize basi. Inasema hivi. Na waliomcha Mola wao watapelekwa peponi makundi makundi, mpaka watakapoifikia wataingia tu, Na wataikuta milango yake imekwisha funguliwa, na walinzi wake watawaambia, amani juu yenu, furahini, ingieni humo mkae milele. Nasikia ni amani, huko ni kwenda kupata amani, ni Dar es Salaam, nyumba ya amani. Kama vile pia Tanzania kuna mji unaitwa Dar es Salaam, isipokuwa sio mji wa amani, inasemekana ni mji wa gharama na mambo mengine kama hayo. Sasa tuingie katika Biblia yenu. Biblia nayo inawafundisha nini? Hebu soma hiyo 15 Luka. Huyu mnasema ni Yesu alikuwa anafundisha.
Inasema
Nitakushikia.
na nyumba yoyote mtakayoingia semeni kwanza amani iwe nyumbani humu.
Kwa hivyo ukifika tu kitu cha kwanza unawatakia watu nini?
Amani.
Yaani ndio unaambia asalamu alaikum, amani iwe kwenu. Hata Yesu mwenyewe pia alikuwa anasalimia na hivyo hivyo. Hebu tuende katika 20:19. 20:19 Yohana. Yohana ni huku. Wewe huwa uendi kanisa
Sina hiyo Biblia.
eh?
Lakini Yohana
Ngoja basi. Huwa iko hapa.
20:19.
20:19 ni hapa.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi milangoni,
Milango imefungwa.
milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama
Katikati.
katikati akawaambia, amani iwe kwenu.
Kwa Kiarabu
Asijui.
assalamu alaikum.
Oh, assalamu alaikum.
Lakini kwa lugha ya Yesu shalom. Unaelewa eh? Kwa sababu ukisikia salam ama salem ni amani. Na Biblia ndio inaelezea pia, hata Qur'ani inaeleza, lakini sasa nyinyi nimeona kwanza tunaongea vitabu vyote ndio muweze kunielewa. Sababu Uislamu haukuanza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii Biblia yenu mngekuwa mnaisoma vizuri, imejaa mafundisho ya Kiislamu. Sasa twende katika kitabu cha Waebrania uone maana ya Salem. Waebrania hii 7 anza hapa 1.
Kwa maana
Melkizedeki huyo.
Melkizedeki
Deki.
Melkizedeki.
huyo,
Soma vizuri.
kwa maana
Melkizedeki
Deki. Melkizedeki.
Melkizedeki huyu mfalme wa Salamu, wa Salemu,
wa Salem.
Kuhani wa Mungu.
kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga
10 ya vita. Kuwapiga hao wafalme. Oh.
situmpita hapo.
Kuwapiga hawa falme akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa
Haki.
Haki.
tena.
Tena mfalme wa Salamu,
Maana yake.
maana yake mfalme wa amani,
Kwa hivyo ukisikia Salem ama Salam maana yake ni nini?
ni amani.
Amani. Kwa hivyo na huyu tunaambiwa ni Melkizedeki. Melki ama Maliki katika Kiarabu ni mfalme. So huyu alikuwa ni mfalme huyu ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya mali zake, hapo vile tulivyosikia. Lakini lengo lilikuwa ni tupate maana ya salam, Salem, Islam. Sasa Islam ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, unapata amani kwa Mwenyezi Mungu, unafuata maamrisho yake, unajiepusha na makatazo yake. Huo ndio Uislamu. Maana watu husikia Kiarabu Islam, Islam, wanashindwa hii dini maana yake nini? Ama ni dini ya Waarabu? Sio hivyo. Yaani kama ni kwa Kiswahili tungeita unyenyekevu. Wewe kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake aliyekuumba wewe, pasina kumshirikisha. Unajua watu wengi wanapenda kwenda kwa wachawi, unafanya ushirikina, Uganga wa kienyeji kienyeji huu wa kutumia sijui matunguli kuita majini na vitu kama hivyo. Katika Uislamu hakufai kutumika vitu kama hivyo. Ukiwa na shida, ukiwa na tatizo lolote, unamtegemea Mwenyezi Mungu na unamuomba yeye direct. Hakuna kupitia si kwa nani, si kwa babu fulani, hamna. Sijui umenielewa mpaka hapo.
Tumekuelewa.
Na wewe pia umeelewa maana ya salamu alaikum ni nini eh?
Niko na swali.
Aha.
Swali linasema katika ile dini ya Kiislamu unaruhusiwa wewe ni Mwislamu lakini tena ni mganga.
Kwanza tukisema mganga, neno la Kiswahili mganga ni daktari. Daktari ni neno la Kiingereza limetoholewa. Doktor, dakta, daktari. Kiswahili manake nini? Ni mganga, tabibu. Hasa wewe unakusudia mganga yupi? Maana uganga umegawanyika sasa.
Mganga huyu wa ndunguri.
Si nimesema hapa hao wanaita majini, wanapandisha mizuka, hakuna kitu kama hicho, hamna. Hicho hamna. Na najua huku ni wengi sana pandizi. Ni wengi tu sana. Sasa huo sio Uislamu.
Mwanzo kama anaanza kuna ile pale mahali kwenye walitengeneza wana nini, huwa wanaganga watu.
Inaitwa ndala ile.
Akifika
Ndalani.
Ndala.
Ndala. Kama Kiduruma sijui Kiswahili kama ni ndala hivyo.
ni ndala kikwetu tunasema ni ndala.
Ile ndala ile.
Sasa ikifika pale mwanzo huwa anaanza kusema kasema komasi hawa waganga wenye wako sahihi huwa
Hata huyu amekuja hapa huyu mganga.
Wewe usimtaje mtu.
wanasema
Usimtaje mtu.
Sasa
wanaanza
Ngoja kwanza, usimtaje mtu.
kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaona?
Inaonekana umeenda sana huko.
Ni kuchunguza tu hao wenye wanasema.
Subiri, ama umewahi kuwa mganga wewe?
Mi sio mganga lakini huwa nawaona. Unaona? Huwa wanaanza kusoma hii Suratul Fatiha mwanzo. Wakishasoma ile Suratul Fatiha wakimaliza ndio naanza kusema po salama salamini sikuyire uwe naenda kuhewa mimi kukulavya uratu tsima kwa benganya kwa unangonokola vivi na nzo konoko. Unaona?
Sasa nimesikia kama uongea Kijapani hapo. Hebu elezea sasa hapo. Hebu twende kwa Kiswahili, hebu elezea kwa Kiswahili.
Hiyo tu.
Unaona? Sasa akishasoma ile dua ya Kiislamu mwanzo akimaliza huwa kuna kama ni mduruma huwa anaongea kama hii yenye nilikuwa naiongea sasa.
Wewe ni Mduruma.
Yeah.
Sasa hebu kwa Kiduruma ama neno ambao umeyataja sasa hivi umeyanena, hebu yalete kwa Kiswahili tuelewe maana yake. Hata mimi nipate faida.
Unaona akisema tu salama salamini ni sawa sawa amesema koma
Salama salimini ni kusema
Ati pu. Tema au ndo kupuliza ama kuvuvia.
Anaanza
Naam.
Ile kusema pu ni kama kuvuta radhi kwa yule mkubwa wao ama yule mwenye huwa amemtegemea kama Mungu wao.
Na wamesoma Qur'an kwanza.
Na amesoma. So huwa akishatema hivyo huwa ni kama anavuta radhi kwa Mungu mwenye yule Mungu mwenye, Mungu wake mwenye amemtegemea ama katika dini yake yenye ameitegemea, huwa ndo kama anavuta radhi. Alafu ile salama salmin huwa ameridhia mwenyewe kulingana na vile yale maneno anayoyatamka yawe yataenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, yule Mungu wake yani mwenye amemtegemea, ile salama salmini.
Wewe ni mtu unafanya dawa na wewe ni Muislamu.
Yeah.
Hayo mambo umeyasikia hayo pu salama salimini? Umewasikia wakisema?
Niliwahi yasikia.
Unajua maana yake katika maneno hayo wanayosema? Unajua, unaweza kuelezea maana baada ya neno baada ya neno?
Sijakuelewa hapo.
Yaani huyo amezungumza maneno mengi nikasikia kama vile anafoka. Kama vijana wa siku hizi miziki ya kufoka. Rap. Sasa huyu kama kafoka vile tu bado kuwekewa tu beats itoke ngoma. Sasa maneno haya anayasema unaweza kuyaelezea kwa Kiswahili tukaelewa na sisi ambao hatujui Kiduruma?
Ndio.
Hebu rudia tena.
Po salama salamini Siku yire uwe nakulavya kwa Bengani.
Hapo kwanza Bengani hapo, hebu elezea na wewe.
Sasa ile po huwa ni kama kuvuta radhi yule Mungu wake mwenye amemtegemea. Salama salimini ameridhia sasa kwake yeye ya kuwa kile kitendo atakachokifanya pale kitaenda moja kwa moja kwa yule Mungu wake mwenye amemtegemea. Siku ile hakuiba kile anachokifanya pale, lakini alioneshwa na mzee fulani aitwa Bengani.
Hakuiba
Siku ile
siku ile. Sasa ni mganga ndo hakuiba.
ndo hakuiba ule uganga, alifanya kupewa na mtu
Yani sikuiba, kupewa na mtu kwa
Oh.
tabibu.
sababu
Aha, kwa hivyo sasa kwanza ananadi yeye anasema mimi sikuiba, nilikabidhiwa.
Ni Bengani ama ni Bengani?
Mzigo.
Mzigo, mkoba.
Mkoba na Bengani.
Ni huo mkoba.
Na Bengani alikuwa akisema lake ni la ukweli.
Bengani ni nani?
Bengani sasa ni huyo mganga mkubwa mwenye alimpatia hii mikoba sasa.
Bengani huyo mkubwa ama mtumia. Mtoaji.
Ndo akampa hizi nguvu za uganga. Na huku tunaambiwa kwanza anaomba radhi za Mwenyezi Mungu.
Anaomba Kiislamu kabisa, tena kuna kitabu chake ameandika zile namba za Kiislamu zote pale.
Ni yeye ametegemea huyo Mungu wa Kiislamu.
Haya, tuendelee. Tumefika hapo Bengani.
Siku yire uwe na hewa ni Bengani kwanangwa uwe naokola mimi tanikilazwa baharini mimi siku saba kwaili ukalonda kudzonisedie vivi nahenza yi tsiku ya rero kanisediye na kuhuma kuratu Na kuhuma kuratu wende konyika kuko ukanisedie kuko alafu nahoza.
Inaenda.
Haya, mimi sijui Kiduruma lakini kuna maneno yanakaa yanashabihiana na ya Kiswahili. Nimesikia sijui hata nipelekwe baharini siku 7, sijui nifanyike nini, mara nenda nyikani ukasaidiwe huko. Hebu ustadhi, hebu tueleze maneno hayo tena. Nafikiri umemshika vizuri
Sasa ile siku ile nakula vya kwa Bengani, yule Bengani ni yule mwenye alimkabidhi yule mkoba. So yule Bengani ni kama nguvu nyingi za huu mkoba wenye ako nao ulitoka kule, na ana imani ya kuwa haya maneno aliopewa na Bengani yataridhia kwa Mwenyezi Mungu mpaka yatasalihisha hichi kitendo anachokifanya, na atafanikiwa kulingana na maombi yake anayoyaomba hapa, kwa sababu alilazwa baharini.
huyo mganga.
Alilazwa baharini ya mganga, na akatoka baharini akaenda mpaka nyika huko kutafuta ile miti ya kutengenezea haya maneno yake, ili kwamba yaweze kufaulu kulingana na kile kitendo anachokifanya kule, ili kwamba aweze kupoa huyu, kumponya huyu mtu wake mwenye amemkujia kuja kumfanyia kile kitendo cha uganga. Kama kumtibu yani.
Okay. Hasa katika tiba yake huyu mganga, yeye kazi yake ni kwenda kule maporini, kwenda kuleta miti ya dawa, akuchanganyishia, kwambie huu unaponya malaria, huu aponya typhoid na kadhalika. Au kuna vitu anafanya hiyo koli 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 koli, anaongea na wasioonekana.
Huyu huwa anatafuta ile miti, alafu si kwamba atakuja tu akupatie kwamba unaona, ama akutume kachimbe mti fulani, huo mti fulani ni dawa ya kama ya malaria, hiyo ni ya kichwa, unaona. Huwa hawafanyi hivyo. Yeye ni aende achimbe achanganye, lakini ukifika pale kwake, kwa sababu najua huyu ako na tiba fulani, ndio anaanza kusema haya salam salamini, alafu ndio kama ni wakuchanjwa akuchanje, akupake, kama ni wakuchemsha ndio akufungie mahali, kwambie nendo chemshe.
Ile miti yeye itafungwa pamoja hivi. Ile miti itafungwa pamoja.
Mizizi yani.
Mizizi yote imenani. Kama ni ya mkone, sijui ya mrubaini, imechanganywa pamoja. Ukijafika hapo anakupatia. Nenda kachemshe hii. Sasa nategemea kesho kutwa. Akiuliza vipi hali yako? Sasa kichwa imepungua kidogo hata haiumi. Sasa anasema hiyo mti. Ana demonstrate kama ku demonstrate vile. Ya hii mti yafaa hii. Kumbe kimchanganya hii kichwa ita. Ndio hiyo.
Sasa Uislamu kile umekataza ni ushirikina. Katika yale maombi kumwomba, anayetakiwa kuombwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu peke yake. Na nataka tusome kwenye Qur'ani, alafu sasa nyinyi wenyewe mtajua hawa wanaongea kiduruma katika matibabu yao kama wanamuomba Mwenyezi Mungu kweli au wanamshirikisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu katika kutafuta ile tiba. Umenielewa?
Anatuchanganya siku hizi, maana utamkuta ustadhi amedunga kanzu namna hii, lakini sasa akona kanzu kama hii, lakini sasa ikifika kule nyumbani tu salama salamini,
Alafu yeye kila Ijumaa
Alafu wanafunga kaniki. Hebu sogea kidogo, umekaa mbali.
anafunga
Njoo karibu ndo tuweze kuelewana.
anafunga.
Ati
Anafunga. Maana ikifika ile, maana sijasikia kama mganga Mkristo tangu nizaliwe. Hakuna hiyo.
hakuna mganga Mkristo.
Ulisikia?
hakuna?
Hakuna mganga Mkristo, mganga ni Muislamu.
Hakuna mganga Muislamu.
Yeye kila Ijumaa anakuja msikitini, kufunga anafunga.
Hali sijui ni afu ile hali.
Nyama ya kufa yenyewe hakuli, lakini yeye ni mganga.
Mpaka achinje, hata kama ni kama kesho si ni mwaka mpya, ni lazima tumtafute, ndio atachinja kama miji mingapi? Mitano, atachinja mbuzi na kichwa ataondoka na
Nacho.
Ni shingo wewe.
Hiyo kichwa sasa hiyo kichwa anaweza mpatia kichwa akaenda nayo.
Kichwa ni kingine, shingo ni nyingine.
Hiyo kichwa hiyo ataenda nayo kwake.
Sasa kichwa shingo, kichwa shingo.
Sijui sasa hapo pengine alijua, lakini kichwa shingo.
Huwa sana sana huwa ni shingo. Shingo naambiwa ndio ya mchinjaji.
Basi nasikia kuna kisa kimoja jamaa aliambiwa ukichinja huu mbuzi kichwa ni chako. Sasa jamaa alianza kuchinjia hapa.
Hapa mwisho wa shingo sasa.
Huku ni kichwa, abebe kichwa.
Sasa ndio kichwa ni yako.
Inawezekana ilikuwa ni huku nini?
Huku shingo ndio shingo ndio akichinja, shingo huwa ndio anabeba.
Pengine ni huku kweli.
Ile time sasa watu wamepika nyama wamemaliza, anakatwa hii shingo, naambiwa hii ni ya Muislamu hii.
Na ni mganga ndio.
Lakini si kichwa. Kichwa huwa kinapikwa na mwenye ametoa mbuzi, ile mwisho amemaliza kupika nyama nini nini ndio anapika yale marondo. Lakini shingo ndio lakini shingo ndio ya Muislamu yule mwenye amechinja.
Miguu kichwa pamoja.
Ndio naambiwa aliambiwa achinje, yeye akachinjia huku kabisa, ili ameambiwa utaondoka na kichwa.
Hapa karibu na hii.
Sababu alikuwa anataka kabisa mpaka shingo
Anachinjia hapa.
Sasa shida kubwa kwanza, kwa nini hawa waganga ni Waislamu?
yake.
Hakuna mganga
Kwa sababu hakuna mganga Mkristo. Yeye anavaa hivyo vizuri, lakini Ijumaa anaenda msikitini, leo ukifika pale kwako yeye ni mganga.
Mtu huitwa Muislamu kwa nini? Kama nilivyotangulia kusema. Kwa nini mtu aitwe Muislamu?
Kuamini Mwenyezi Mungu. Kuamini Mwenyezi Mungu na shahada. Kama vyenye umesema katika umesema sijui Uislamu umesimamishwa sijui ni nguzo tano.
Ya kwanza shahada,
Ya kwanza ni shahada, ya pili ni kusali.
ya tatu ni zaka, ya nne ni saumu, ya tano ni hija. Sasa hii ya kwanza hii ndio ina define huyu mtu kweli ni Muislamu kweli au ni mtu ambaye ni mshirikina.
Sisi tutamuona tutamuona Muislamu kwa sababu amedunga kanzu na anayevaa kanzu na ile na hii kitu yenye iko hapa, basi tunajua
Kofia.
pia.
kofia ni Muislamu, na hata akiona Muislamu mwenzake humwambia asalamu alaikum. Sisi tunachukulia ni Muislamu.
Aya, sawa, acha kwanza tusome Qur'an.
Hakuli nyama kufa yenyewe. Sasa nyama ikifa yenyewe yeye hakuli, na yeye ni mganga.
Hata kama uko na shida ukifika Ijumaa hakuna uganga hapo, aenda msikitini.
Kwa hivyo Ijumaa yeye ni Muislamu.
Hakuna hiyo uganga siku ya Ijumaa.
Kuanzia Jumamosi.
Hiyo anagua hapo.
Aya, ustadhi unasemaje?
Kuna mada nataka nikuelekeze pia. Unaona katika vile mabwana wanavyosema kuhusu hiyo kuchinja, zamani ilikuwa hata sisi tukiwa wadogo ilikuwa kwa hivyo, lakini vile ndo tulivyojua kuhusu dawa sasa ndo tukao tunajaribu kufundisha tofauti tofauti kuwa hichi kitendo wanachokifanya hawa waliokuwa kabla yetu si katika Uislamu.
Shika hii mic.
Kama kuchinja hiyo chini ya shingo, ilikuwa ukichinja ukimaliza, ukishamaliza kuchinja hautoki pale mpaka wakishatoa ngozi, wakimaliza unakatiwa ile shingo unapewa. Lakini kwa kuwa hatukuwa na ufahamu wa kuwa Uislamu ni nini, Ilikuwa inaendelea hivyo. Tulikuja kupata ufunuo, ndio tunajaribu sasa kubadilisha, iwapo hatujaweza kukamilisha, lakini tunabadilisha.
Nimekuelewa. Mimi nimemuelewa ustadhi vizuri kwamba hawa watu wengi waliinukia kwenye mila za mambo ya kuagua na wengine wakajiunga na Uislamu, lakini wakawa hawajasoma Uislamu vizuri. Kwa hivyo wao wanaendelea na mambo ya kiduruma na kumbe washakuwa Waislamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ingieni katika hukumu za Uislamu kikamilifu. Kwa hivyo wao wanatakiwa waingie katika hukumu za Kiislamu kikamilifu. Wafanye nini? Hasa Jeremia, sikizeni Qur'ani inavyosema. Hii sura inaitwa Suratul Ikhlas. Alafu wewe nimeona wewe unajua sana mambo ya Uislamu. Naona leo utasilimu inshallah. Hebu tusomee, jaribu kusoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Soma hapa kuanzia 1. Sura ya 112 tunaanza aya ya kwanza.
Sema Yesu ni
Wewe sio Yesu. Sasa wewe ushaanza kuleta mambo ya kanisani sasa, subiri.
Yese. Sema Yese ni
Rudia vizuri. Huyu ulisema unaitwa nani?
mimi naitwa Jeremia.
Wewe ndio Jeremia. Na huyu ulisema nani?
Jeremia.
Jeremia wawili. Sasa wewe Jeremia.
Wewe soma tu, soma tu.
Wewe Jeremia umelipwa nini?
Hata sijakodishwa.
Naona kama walishakuona kabla hatujafika.
Namba 1 sio. Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu ngapi?
Moja.
Mmoja tu.
Ndio.
Niendelee.
Yeah.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndio. Hapo sasa. Kwamba Mwenyezi Mungu tu huyo mmoja ndiye anastahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Mpaka hao waganga hao wanatakiwa wamtegemee Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Kumtegemea katika mambo magani? Kumuomba, kumwabudu na kumtegemea. Kwa hivyo tegemeo lako lisiwe ni kwa ule nani mlisema? Bengani. Sio huyo. Anatakiwa amwombe nani? Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu huyo ndiye mwenye kutegemewa, mwenye kukusudiwa na viumbe vyake vyote. Akishamwacha Mwenyezi Mungu akamtegemea mwanadamu Bengani, huyo analaaniwa na amelaaniwa kabisa, na Qur'ani inasema hivyo na Biblia pia inasema hivyo. Hebu kwanza tufungue. Wewe si ni Jeremia? Fungua kitabu cha Jeremia. Kitabu chako 17:5. Unajua kitabu chako kiko wapi? Twende hapa. 17:5. 17:5 inasemaje?
Bwana asema hivi.
Bwana ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Asema hivi aje?
Amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Ndio.
afanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
Huyo asema Bengani sijui nini nini Bengani ndio
na moyoni mwake ameacha Bwana.
amemwacha Mungu. Kwa hivyo ukimwacha Mwenyezi Mungu ukaacha kumtegemea yeye, ukawa unamtegemea mganga, sijui huyo ndo alikuwa sijui pro, huyo ndo mwenye kukabidhi uwezo wa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, hapo umepotea. Utakuwa wewe ni mshirikina, wewe sio Muislamu, isipokuwa watu watakuwa na Muislamu kwa mavazi, lakini hapa moyoni wewe sio nani?
Awe sio Muislamu.
Kwa hivyo nyinyi msio mkaona, msio mnaona mtu ni Muislamu kwa sababu amevaa kanzu na kofia tu. Ni vizuri pia kutaka kujua mtu huyu kweli yuko katika itikadi sahihi. Sasa nataka tuende ukurasa 801 katika Suratul Kauthar. Hebu tusomee kuanzia 1 mpaka ngapi? Mpaka 3.
Hakika tumekupa heri nyingi.
Ndio.
Basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Na kila utakalo lifanya lifanye kwa ajili ya Mola wako, sio mizimu wala Mapango wala makaburi. Hakika adui yako ndiye atakayekuwa mkiwa, atakatika na kila heri.
Si unaona Qur'ani imekataza mambo ya kwenda kuabudu mizimu, kuchinja kwa ajili ya mizimu, sijui leta kuku mweupe, sijui mweusi. Kuna jamaa alienda kwa mganga, nasikia akaambiwa tunataka kuku wa blue. Kuku wa blue. Mganga, unajua waganga hao mnaniambia ni watu ambao wengi wana mambo ya ajabu ajabu ya kukutisha wewe ili apate kitu kwako. Au niletee mbuzi wa rangi nyeusi tu, nyeupe. Sasa jamaa mmoja aliambiwa niletee kuku wa blue. Anapatikana?
Huyo hakuna, labda umnunulie rangi sokoni.
Sasa jamaa alienda sokoni akanunua ile dye ya blue. Akaja akamtumbukiza kuku akawa blue, akampelekea mganga. Mganga kuona kuku wa blue asema wewe kiboko, kwenda kabisa. Sababu wale watu ni watu ambao wanataka kucheza na akili yako. Wengi ni washirikina, lakini wanataka kutumia huo ushirikina kujitajirisha wao na kukudanganya wewe. Unanielewa? Sasa Qur'ani imesema tusifanye nini?
Hiyo Qur'an imesema tusifanye nini hapo?
Hebu rudia tena ndo wasikie vizuri.
Kwanza sio?
Hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuenemesha neema ndogo ndogo.
Ndio.
Hakika tumekupa heri nyingi.
Ndio.
Basi sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje.
Tulia kidogo, tuende pole pole. Kwanza sali kwa ajili ya nani?
Ya Mola wako. Na
Kwanza wewe ulisema husali, si ndio? Kwanza leo utaanza kusali.
Sawa sawa.
Sema inshallah.
Inshallah.
Usali kwa ajili ya Mola wako. Usisali kwa sababu mimi Ramadhani nimekwambia usali, labda sababu nitakuona huendi msikitini, sema huu Ramadhani ananiona, acha niende nikasali. Utakuwa wewe hujasali. Kwa sababu unatakia uswali kwa ajili ya Mola wako. Kisha uchinje kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya Mola wako.
Hawa wanaochinja kwa ajili ya mizimu, mapango, majini, mapepo, mashetani, nini hizo zote, hao wamepotea, ni bure kabisa. Ukitaka upate thawabu, usipate dhambi ya ushirikina, uchinje kwa ajili ya nani?
Ya Mola wako.
Endelea.
Na kila utakalolifanya lifanye kwa ajili ya Mola wako.
Ndio.
Sio mizimu wala mapango wala makaburi.
Sio kwa sababu ya mizimu, mapango, makaburi, ati watu waliokufa mwanzo huko na wachinjia, utakuwa unaingia ushirikina. Eti wanataka, wanadai. Kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu ambao ni Wakristo, maana mimi siogopi kusema, nikipelekwa mahakamani nitatoa ushahidi. Wanasema eti unakuta kwenye ndoa nyingi watu hawaelewani, ukizaa mtoto sijui anakuwa mgonjwa, sijui kunatokea nini, kunatokea hili na lile. Wanasema hapana, huyu mtu akichunguzwa nyanya yake kuna maneno alisema, ama kuna kitu anadai, labda anataka achinjiwe. Mwe kusikia maneno kama hayo?
Sadaka.
Inaitwa nini?
Sadaka.
Inaitwa sadaka, eh? Tutakuja kuangalia. Sasa hili jambo lipo mpaka kule kwetu mimi nakotoka, na wala watakaokuwa wanatazama watajua kweli lipo na wanafanya, lakini wanajiita Wakristo. Wanachinja eti kwa ajili ya watu wanaitwa ngomi. Ngomi ni mizimu, na mizimu hii ni hao majini wanaojifananisha na wale waliokufa mwanzo huko, na wanakuja kudai, wanataka kunywa damu. Wasipochinjiwa wanaanza kuleta madhara mbalimbali, wanadhuru wanadamu mpaka wachinjiwe. Sasa Qur'ani inakataa, ukichinja uchinje kwa ajili ya nani? Yeye ndiye atakuondolea, lakini sio yule anayepandisha oh, sijui nini nini, anaongea kwa lugha zingine za ajabu ajabu, anataka kuchinjiwa. Kuna msemo wa Kikuyu anasema ngoma inanaga niguthinjirwo. Yaani hawa mapepo, ngoma ni mapepo, majini kwa lugha nyingine. Maana viumbe ni kuna wanadamu, kuna malaika, kuna majini. Malaika kazi yao wanamtii Mwenyezi Mungu, wala hawamwasi Mwenyezi Mungu katika yale walioamrishwa. Lakini wenye hiari ya kufanya mema na maovu ni sisi na majini. Na majini wanapoteza wanadamu. Anataka umwasi Mwenyezi Mungu. Ndio maana atakuja ajifanye yeye ni nyanya yako kwenye ndoto, akuoteshe. Nyanya anataka mbuzi, babu anataka mbuzi, Oh, unasikia hasa hii ndoa hii, maana misukosuko hii yote ni kwa sababu kuna mbuzi haikutolewa, haikuchinjwa, watu wanaenda wanachinja.
Alafu nitandike nguo.
Wafanya mambo yao, kumbe wanachinja eti kwa sababu yao au ngomii hiyo mizimu, na Qurani imekataa. Alafu hao wanaochinja wanaambia Waislamu nyinyi ndo waganga. Wao na wao ni kina nani? Unanielewa? Kumbe mtu hajatoa boriti na kwenye jicho lake unaona gogo liko kwenye, ama hajatoa gogo kwenye jicho lako unaona boriti kwenye jicho la mwenzako. Qurani imekataza. Kwa hivyo anayefanya usiseme ni Uislamu, sema ni fulani. Sasa kuvaa kanzu na kofia vile wewe umesema, hata Biblia inasema tuvae kanzu na kofia. Kwa sababu gani? Walawi 16:4. Walawi, kitabu cha Walawi. Mbona umeshika tama? Maneno yanakuingia vizuri au?
Nasikiliza hayo maneno yanaongelewa, lakini hapo kuna mahali sijapasikia vizuri.
Utapasikia tu, utauliza pale ambapo hujasikia. 16 mstari wa 4 inasemaje? Kitabu cha Walawi.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali
Za kitani.
za kitani mwilini mwake.
Ndio.
Atafungwa ule mshipi wa kitani na kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
Kitani sio kitaani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu,
Ati hayo ndiyo nini?
ndiyo mavazi matakatifu
Kanzu na nini?
na kofia
Kama nani? Kama wewe ama kama mimi?
kama wewe.
Kwa hivyo huyo mganga huyo kama anavaa kanzu na kofia, yeye kavaa tu mavazi ambayo ni matakatifu, lakini yeye mwenyewe hajatafuta utakatifu ama unyenyekevu wa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Kanzu haina makosa kuivaa, ni nguo nzuri, ni ya heshima. Kofia vile vile sio mbaya, ni nzuri. Na hata hao sio Waislamu, viongozi wao siku ya ibada wanavaa makanzu, majoho, wanavaa makofia, wanaitwa maaskofu. Lakini wakimalizana na pale kwenye ibada wanaweka kando. Kwa hivyo kanzu hata wao wanajua ni nzuri tu. Kanzu ina heshima yake, si ni kweli? Sababu ni vigumu sana uone Muislamu anavaa kanzu na kofia namna hii, alafu yuko klabu ama anauza pombe ama anavuta bangi, atajificha sana. Lakini akiwa hajavaa mavazi kama haya anaweza kufanya lolote tu, sababu anaona mimi niko sawa tu. Si unanielewa? Ni wapi ulikuwa hujaelewa?
Naona kati ya hii kuchinja, sijui umesema kwamba sijui Wakristo huwa sana sana inafanywa kwa Wakristo hii ya kuchinja, sijui unaoteshwa uchinje nini, lakini si kwa Wakristo. Huwa ni unajua kuna katika hii miji si wote ambao wanaenda makanisani wala si wote ambao wanaenda msikitini. Najua unaweza kuta kama mama na watoto wake wawili ndio wanaenda kanisani, lakini mzee haendi kanisani, ako na zile mila za kikwetu. So si Wakristo kwamba ndio wanachinja mbuzi kaburini, si Wakristo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao huwa wanachinja, wale wenye wako na bado wako na zile mila za nini za kikwetu zile, ndio huwa wanachinja. Naona metandikiwa nini, mara hata kaburi imejengiwa nini kinyumba, hata kama kuna nyesha na umepitia na hapo naja unaweza kujificha kidogo, unaona. Lakini si kwamba ni Wakristo,
Mimi nimesema mimi kuna wale ninaowajua na wanaenda kanisani na hata kwetu wapo wanachinja kwa ajili ya eti nyanya alisema ama sijui kuna mambo yanawakuta huko. Kwa hivyo kuna wao wanaitwa ngomii, ngomii waliolala. Hivi mtu akifa akilala kuna kitu anaweza kukwambia tena wewe?
hapana.
Kwa hivyo sio yule, lakini ni mapepo, majini ndo wanaitwa hivyo, mizimu. Ngomii kwa Kiswahili ni nini? Mizimu.
Na Qur'ani imekataa. Umenielewa? Kwa hivyo wewe usiruke, sema kuna Wakristo pia wanaenda kwa waganga hao hao, wengine ni wateja kwa hao, na unakuta mtu yuko kanisani. Kuna wengine ni mapasta wanaenda mpaka Nigeria, na habari zao tumezisikia, wanatajwa tajwa, na sitaki kutaja mtu. Wanaenda Nigeria kwenda kufuata uchawi, kutafuta nguvu.
Tafuta nguvu.
Badala atafute nguvu kwa Mwenyezi Mungu, anaenda Nigeria ananunua nguvu. Sio kununua ati nguvu, nguvu huwezi nunua, ni majini wanakabidhiwa.
Oh.
Ndio kija kwa mkutano, kama ni pete kama hii, hii ni mfano nakwambia, hawatoi hivi, wanakuwa na mapete ya ajabu ajabu ya majini na vitambaa. Akifanya hivi haleluya, mnaanguka.
Mnaanguka.
Unaangushwa na nini? Yesu aliangusha wanafunzi wake?
Hawajaangusha wanafunzi wake.
Haya, wakati Roho Mtakatifu tunaambiwa alishuka akawa juu ya wale wanafunzi, wakawaka kama mishumaa kwa kichwa, walianguka?
Hawakuanguka, walisimama tu.
Wewe ni nani unaangusha watu? Unaangushaje? Kivipi? Maana mimi nimewahi kuangushwa, na sio kuangushwa hivyo, nilisukumwa. Nilikuwa nimeweka mguu namna hii, lakini bahati mbaya kuna mtu alikuwa ameanguka nyuma yangu. Akanipiga swipe, mimi nikaanguka.
Kwa hivyo
Zamani nilikuwa kanisani. Sasa nilipoanguka, sasa nashindwa, nikisimama watu watajua mimi sijaangushwa na Roho Mtakatifu, nitaonekana kama msanii. Kwa hiyo acha kwanza nikule seti, nilale kidogo, nione vile watu wanavyoamka. Sasa mimi nageuka hivi namwangalia mwenzangu hivi, na ananiangalia namna hii. Nafunga macho nasema yes, bado ngoja waamke kama watatu, alafu na mimi niamke nijifanye nimefufuka, hata sijui nilikuwa wapi, wakati mimi naona kila kitu. Kwa hivyo hakuna kuanguka hapo, huo ni usanii, na tunajua wanatafuta mpaka viwete wa kuigiza, lakini viwete wa ukweli hawaponi.
Hawaponi?
Wewe umewahi kuona kiwete mguu umekaa namna hii akasimama hivi? Umewahi?
Bado sijawahi.
Kuna kipofu unayemjua alizaliwa haoni, leo anaona.
Bado sijawahi.
Wale ni wasanii wanaletwa kwenye mikutano ya Injili, na hiyo story yote naijua mimi, naweza kuambia 1 2 3, huyu anafanya, huyu anafanya. Na kuna wengine, kuna rafiki yangu mwingine alikutana na mmoja rafiki yake katika mkutano wa mbali sana. Kumwangalia hivi akamuuliza, rafiki yangu, kwani uko huku? Na kwa sababu huyu amelipwa kwenda kufanya kuigiza pale kwenye ule mkutano wa Injili, jamaa anambia, kanyagia bwana, ngoja kwanza tutaongea baadaye. Unanielewa eh? Kwa sababu ni usanii wanafanya. Kwa hivyo Uislamu unakataza ushirikina, uchawi, kupiga ramli, mambo hayo yote ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Uislamu unakataza. Tusomee katika Qur'ani sura ya 5 aya 90.
Ni wapi?
Wewe ulizaliwa Muislamu ama ulisilimu?
Nilisilimu.
Okay. Kama miaka mingapi hivi?
Miaka mingi.
Miaka mingi. Ustadhi, uko na kazi ya watu wasome dini. 5:90. Dini haina uzee bwana. Hata mimi nasoma tu. Mimi nasoma polepole tu. Sina haraka vile. Soma hapa.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazama kwa mishare ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu
Kutengenekewa, mambo yawe sawa. Kwa hivyo ukitaka mambo yako yawe sawa, ujiepushe na mambo hayo yaliyotajwa hapo. Kwanza unaambiwa ulevi. Hakuna mtu asijue ulevi hapa. Kuna ulevi wa pombe, wa bangi, kuna wanakula miraa, mogoka, yote ni ulevi. Ulevi. Khamru, ulevi. Sasa haijalishi umekula nini ukalewa, lakini we ni mlevi, haramu. Alafu tunaambiwa pia kuna kamari, gambling. Siku hizi mnacheza sana mambo ya betting, unaekelea Unapoteza, mara unapata, unapoteza. Mwingine lazima kuna mtu anapoteza pahali ndio upate. Huo mchezo huu umekatazwa katika dini. Ajabu leo katika maredio nyingi hizi idhaa unasikiliza sikiliza, unaambiwa tuma shilingi 20 kwa paybill number fulani, alafu ngoje kupata sijui 100,000. Unaitoa wapi hiyo 100,000? Wasingekuja wapatie maskini hiyo 100,000 moja kama hao wanasaidia. Kwa hivyo hii ni kamari. Wewe unachukua hela baadaye ukaitoe sadaka msikitini ama kanisani huko saidie maskini, unaichukua unaweka kwenye gambling. Na gambling inaendana na mambo ya pombe. Maana Qur'ani imesema nini? Kuna ulevi, kuna kamari, na ndo makasino mengi yanauzwa nini? Pombe. Na pia wanawake wakosekane area kama hizo. Haya. Kisha tukaambiwa na kuabudiwa si kwa Mwenyezi Mungu. Haya mambo ya uganga haya, sababu sasa ibada ni nini? Unapoanza kumtegemea mwanadamu na kumtukuza ndo akupe msaada fulani, hasa unaanza kuingia katika ibada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na kitu kingine unaambiwa na kupiga ramli, kutazamia. Kuna mtu anakuja anakuambia huyu anaenda Bengani huko kuongea na mzee wa Bengani na mikoba sijui alipewa nyikani na baharini, anaanza kuongea vitu ambavyo hata wewe huelewi. Lakini anajifanya kwa sababu wanajua Waislamu wakikombea dua, nisikizeni hapa. Wanajua kwamba Muislamu akikombea dua kwa mujibu wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu huwa anajibu. Kwa hivyo wanataka waitumie Qur'ani na wachanganya na mambo yao. Haiendani hivyo. Qur'ani yenyewe inatosha kuwa ni pozo, shifa kwa wenye kuiamini. 17:81 Qur'ani. Wacha tusikilize hapo. Hii ni 19 eh? Tafuta 17 hapa. Hii ni ngapi? 17 aya 81 inasemaje? 82, 82. Unaweza kwanza 81 mpaka 82.
Nasema ukweli umefika na uongo umetoweka, umekwisha ondoka uongo mwishowe.
Ndio.
Huwa ndio wenye kutoweka kuondoka.
Ndio.
Na tunateremsha katika Qur'an hayo marudisho yake, mafundisho yake ambayo ni ponyo, poza la nyoyo na rehema kwa wanaoamini, wala hawazidishi.
Ndio. Hayo nini? Wala haiwazidishi.
Hawazidishi. Mwisho.
Sio mwisho hapa. Endelea hapa.
Huo ndio huko. Mafundisho haya maadilifu ila hasara
Haiwazidishi, unaona, wala hayawazidishi.
wala
Yaani mafundisho haya Qur'ani hayawazidishi madhalim ila hasara, kwani hawakumbuki,
hawakubali kuyafuata.
hawakubali kuyafuata. Kwa hivyo wewe utaenda udanganywe na mganga, haamini kwanza hii Qur'ani, lakini anaiamini nusu, anaikataa nusu, haiamini 100%. Kwa hivyo yeye hamtegemei Mwenyezi Mungu kikamilifu. Kwa hivyo wao wanaitumia Qur'ani kufanya mambo yao mabaya, machafu. Kama vile na mapasta wengine wanatumia hiyo Biblia kanisani kudanganya watu. Bwana amesema, na hataki usome, anakusomea yeye pale anapotaka yeye. Bwana amesema hivi na hivi na hivi, upakwe mafuta. Basi unakuta mke wa mtu anaenda kupakwa mafuta na pasta. Umesikia maneno hayo? Yeremia, hayo mambo yako.
Yako kweli.
Wanaingia chumbani kupakana mafuta.
Chumbani sijaona, lakini wanapaka.
Wanapakia wapi? Wewe umewahi kuona kipakwa?
Kwa madhabahu.
Wanapakwa waje?
Sasa wanapaka hapa.
Wewe unaona tu hapo. Okay. So kuna watu huchukulia advantage ya wao kujinufaisha wao, na wengine wanatumika na mashetani. So wanamwasi Mwenyezi Mungu, wanawaridhisha mashetani. Siku ukimwasi Mwenyezi Mungu ukakosa kufanya yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, basi utakuwa unampendeza ambaye ni shetani, ibilisi muovu. Kwa hivyo utakuwa unaabudu shetani kimpango, lakini watu wataona huyu Muislamu tu, huyu Mkristo, lakini kumbe yeye ni mjumbe wa shetani. Umenielewa? Kuna swali lingine naona wengine kule wanasikilizia, hoja niwafuate kidogo.
Kwanza wewe una swali? Unaonaje? Wewe ni Muislamu? Aha, sawa. Kaka, habari za saizi?
Salama.
Wanakuita nani?
Daniel.
Danieli. Mkristo Muislamu au mtu wa mila na desturi?
Kristo.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Julo.
Julo. Julo, wewe ni mtu wa imani gani?
Mkristo.
Ni Mkristo. Na sinaona mnaishi tu vizuri Waislamu na Wakristo hapa. Na hao wengine hao waganga pia mnaishi nao vizuri?
Tunaishi nao, si hatuwajui kama ni waganga.
Hujai kwenda kufanyiwa mambo huko?
Bado.
Na usiende kabisa. Sasa Bwana Danieli, yuko na swali kuwauliza Waislamu siku ya leo.
Sina.
Umewahi kwenda kwa mganga?
Bado.
Unatarajia kwenda?
Mimi naamini Kristo.
Unaamini Kristo? Kristo ni nani?
Hapo hiyo swali ni ngumu sana.
Hey, sasa ukisema unamwamini Kristo na hujui Kristo ni nani, sasa utasemaje uamini? Yaani unaamini kitu usichokijua.
Mimi naamini nikienda kanisani nikiombewa napona tu.
Wewe unaabudu? Unamwabudu nani?
Sina mwabudu Mungu.
Unamwabudu Mungu. Mungu yupi?
Anayeishi.
Anaishi wapi?
Si ni kule kuamini tu kama Mungu anaishi.
Maana ukisema Mungu bila kuspecify ni Mungu yupi, miungu ni wengi sana. Kuna miungu wengine huko Western ukienda mtu anajiita Jehova Wanyonyi, huyo ni Mungu kwa watu wake. Kuna mwingine anaitwa Yesu Watongaren, anaabudiwa, yeye ni Mungu kwa watu wake, lakini sio Mungu wa haki. Sasa wewe huyo Mungu unayemwabudu wewe unafikiri yuko wapi ama ako vipi?
Hiyo swali ni ngumu. Sasa kusema nikueleze Mungu ako vipi? Hiyo swali.
Sijakuuliza kwamba uniambie ni mrefu ni mfupi ama ni wa blue ama ni wa red, hapana. Ikiwa na maana kwamba kwa mfano, ngoja tusikize Qur'ani. Naomba uniletee Qur'ani kidogo hapa. Usikize vile unaweza kumueleza Mwenyezi Mungu, sawa? Mtu akikuuliza Mwenyezi Mungu yukoje, unamueleza hivi. Nitakusomea aya mbili. Moja katika sura ya pili, aya ya 255. Na si unajua kusoma pia. Utasoma ama nisome?
Asoma tu.
Ukisoma pia mimi nasikia vizuri.
Sawa.
Hii inaitwa Suratul Baqara, aya 255. Acha nikushikie usome mwenyewe. Soma tu, nakushikia.
Mwenyezi Mungu hakuna mola ila yeye, na ndiye mwenye uhai wa maisha.
Eti Mwenyezi Mungu hakuna mola ila nani?
Ila yeye.
Kwa hivyo ukisikia ila yeye ni wangapi?
Mmoja.
Hapo ujue kwamba Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Mmoja.
Sasa hivyo ndo kwenye kumueleza Mungu ayukoje. Kwanza waamini ni mmoja. Haya. Kisha huyu mmoja unaambiwa ndiye mwenye uhai wa maisha. Mwenye uhai anakufa?
Hakufi.
Uhai wa maisha milele. Huyo yuko hai siku zote wala hafi. Kwa hivyo kumjua Mungu ujue kwamba hafanyi nini?
Hakufi.
Tuendelee. Msimamia kila jambo. Wewe kusimama vile ulivyosimama hapo, aliyekusimamisha ni nani?
Si ni yeye.
Hiyo sauti unatoa?
Ni yeye.
Kusinzia hakumshiki wala kulala. Ati nini?
Kusinzia hakumshiki wala kulala.
Kwa sababu akisinzia na sasa hiyo ndo unamuomba ama ndo umemtegemea naenda amekushikilia. Akisinzia kidogo, kama vile unaona mtoto jikoni pale akiekewa chakula na mama yake, aanze kusinzia akishika sahani, mwisho utasikia
Satangusha sahani.
anamwaga chakula alafu anaanza kutandikwa. Sasa Mwenyezi Mungu kama ende amekushikilia wewe akasinzia, satakuangusha. Na akilala usingizi umuombe. Kwa mfano umeamka saa 8 za usiku kuomba, alafu kute amelala.
Sasa hatasikia.
Tena asubuhi akiamka atakuwa na kibarua, kwa sababu hata waliomba usiku hakujua waliomba nini, amjibu nani, amwache nani. Si ni kweli?
Sasa Mwenyezi Mungu wa haki kusinzia kumshiki wala kulala. Naendelea kusema ni vyake vyote peke yake vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Kila kitu unachokiona na usichokiona ni chake Mwenyezi Mungu. Kila kitu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa mambo yote. Kisha naendelea kusema, na nani huyu aweze kuombea mbele yake bila idhini yake? Hata wewe kwenda kumuomba ama kuombea chochote mbele ya Mwenyezi Mungu bila idhini ya Mwenyezi Mungu hakiwezekani. Yeye ndiye mwenye kutoa idhini hata ya kuombwa na ya kujibu hayo maombi ya viumbe vyake. Ngoja tumalizie. Anayajua yaliyomo mbele yao viumbe na yaliyo nyuma yao. Miaka 200, miaka milioni, miaka ngapi ijayo huko, anajua kukoje. Kina nani watakuwa wamesimama hapa, utakuwa wapi? Na kabla hujazaliwa alijua utakuja. Na huko hata kabla ya wazazi wako pia alikuwa anakujua wewe. Ndio huyo Mwenyezi Mungu. Sifa zake si unazisikia vizuri hapo? Haya, tutakuja kuona. Wao viumbe, hao viumbe hawalijui lolote katika yaliyo katika elimu yake Mwenyezi Mungu ila kwa alipendalo mwenyewe. Akikufunulia kama manabii vile alikuwa anawaelezea, basi unajua katika elimu ya Mwenyezi Mungu. Ya Mwenyezi Mungu pia anaweza kukufunulia akakwambia ukimix hii na hii na hii inakuwa ni dawa fulani. Kwa hivyo yeye ndiye anakufunulia. Kisha Qur'an inaendelea kumalizia hapo ikisema, enzi yake imeenea mbingu na ardhi, wala kuvilinda hivyo hakumshindi, na yeye peke yake ndiye aliye juu na ndiye aliye mkuu. Kwa hivyo huyo ndiye Mwenyezi Mungu. Hiyo ingine ni katika tulikuwa tumeisoma, nafikiri umeisikiliza pale, inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumuomba, kumtegemea na kumwabudu. Sababu usipomjua Mwenyezi Mungu huwezi kumwabudu. Kwanza umjue yeye ni wa pekee na ni wa kweli, na ujue sifa zake hizi kwamba ni wa milele, maisha yake ni ya milele na milele, kusinzia kumshike wala kulala, ndo umwabudu sasa. Lakini ukiabudu usichokijua, sidhani hata kama utakuwa unapata thawabu yoyote. Hivyo ndivyo ilivyo. Umenielewa?
Nikuelewa.
Uko na swali?
Sina.
Kuwa Muislamu.
Wajua hata nimezaliwa kanisani, hasa kusema sahihi hata pale nimefika niwe Muislamu hata itakuwa ngumu sana.
Hujazeeka na hakuna mtu zeeka akakosa kuwa Muislamu. Uislamu watu wote wanaruhusiwa kuwa Waislamu, hata wazee wa miaka 99.
Sasa kwa nini wasema niwe Muislamu?
Kwa sababu Uislamu dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu. Ngoja nikuoneshe na utasoma mwenyewe. Mimi nakuitia kwa Mwenyezi Mungu. Na wewe pia ukikataa uniambie kwa nini unakataa na unitolee maandiko, sawa?
Sawa.
Qur'ani sura ya 3. Sura ya 3 aya 19 inasemaje?
Ambao wanasema Mola wetu.
19.
Oh. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni usalimu.
Soma vizuri.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ati bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni
Uislamu.
Na wewe ni
Mkristo.
Haya, ngoja tusikie. Tunaenda aya 85, alafu ndo nikupe microphone ukatae kuwa Muislamu kwa hoja. 85 inasemaje hapa?
Na anaitaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Maliza.
Naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Wakina nani hao wanapata hasara?
Ahera.
Ni kina nani hao?
Sielewi.
Rudia ndo utaelewa.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi.
Ati anayetaka nini?
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Mimi ni Muislamu, nimeitaka hiyo dini ya Kiislamu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu kama Danieli, sawa? Danieli anataka dini isiyokuwa ya Kiislamu, si ndio?
Ndio.
Anaambiwa haitafanywa nini?
Haitakubaliwa kwake.
Kisha isipokubalika,
Naye ahera atakuwa katika wenye hasara. Hasra kubwa kabisa.
Hivi umepeleka bidhaa sokoni, kwa mfano unauza mayai au nyanya, umefika sokoni watu wakayaangalia tu yale mayai yakapigwa na jua yakawa na vifaranga, au nyanya zikaharibika pale sokoni, watu wanapita tu hawanunui, wanapata hasara. Utasikiaje?
Sitasikia vizuri.
Kwa sababu lengo lako kufanya biashara upate nini?
Upate faida.
Upate faida. Sasa wewe umesema unaenda kanisani ama unaenda msikitini?
Naenda kanisani.
Ngoja tuulize Bwana Paulo, watu wanaenda kanisani inakuwaje? Shika, sababu nataka ujisomee mwenyewe. 11:17 wa Korinto wa kwanza.
Si hapa.
Yeah, mstari wa 17 sasa hapa. Na usome kwa sauti mpaka hawa wakusikie vizuri. Kina Jeremiah msikilizeni.
Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
Wanakusanyika sio kwa nini?
Kwa faida bali kwa hasara.
Kwa hivyo kuna watu fulani wanakusanyika kisha wanapata nini?
Hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani. Mkutanikapo kanisani.
Sio msikitini?
Kanisani. Nasikia kuna faraka kwenu.
Ndio.
Nami nusu na sadiki.
Nusu na sadiki. Yaani anaamini nusu, nusu anasadiki nusu. Ingine anajipanga. Ndio?
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
Bida, kuna kuwa na uzushi kwenu. Ni wapi hao watu wamekusanyika?
Kanisani.
Kwa hivyo wewe ukienda kanisani unaenda kufanya nini?
Kumuomba Mwenyezi Mungu.
Hapo, hapo.
ابتسم يا صديقي.